E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado na video Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini pia Ricardo Momo. Siku ya jana alikuwa anafunga ndoa, alikuwa anafanya harusi, sio kufunga ndoa, alikuwa anafanya harusi, ndoa ishafunga kitambo. So jana alikuwa anafanya harusi na kiukweli walipendeza sana, lakini watu wanasema Diamond na Zuchu ndo walipendeza zaidi. Unaona bwana. So hapa kuna hii video hapa, I say wanajisumbua Diamond na Zuchu, wanawaimbia Ricardo Momo pamoja na mke wake Nino. Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na kunilizia. I say wanasubiri wanasubiri.
Kuna mtu alikuwa ameenda kakangu shemeji yangu.
I say I say kicheche achezea kisha uniache, hatari kweli kweli. Ndo hivyo, watu walienjoy, watu walifurahi, watu walikula bata, watu wakaenjoy sana. Yakaja akasema kwamba na Didi mngemwalika, anapenda sana pati ule mwamba, kwa sababu kwamba Didi ni brother yako, Didi ni brother wako brother, kwa sababu kwamba kwani unalihitaji wese, kwamba kwani unalihitaji wese nini? Anasema kwamba maana umekazania sana hilo jambo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba please Diamond Platnumz, kama haumuoi Zuchu tafadhali naomba muache. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu naye anaolewa sasa. Huyu akaja akasema inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, kwa sababu kwamba bi harusi kachangamka kweli, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba noga noga mno Zuchu wangu. Huyu akaja akasema this family, kwa sababu kwamba tunausubiri hiyo kolabo, mbona mnajisahaulisha? Kwamba tunasubiri hiyo kolabo, mbona mnajisahaulisha? Kwa sababu kwamba wamenoga sana hawa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite couple from Tanzania, kwa sababu kwamba huyu dada naona kabisa anaifaa hii familia. Huyu akaja akasema kwamba ila Mr. Right. Huyu akaja akasema pia kwamba P Diddy huyu anakuja. Huyu akasema kwamba mbona Diamond Platnumz hakumwalika Didi? Huyu akaja akasema pia kwamba mnisamee tu kwa nilichoposti kwenye Insta story yangu, kwa sababu kwamba Zuchu kanoga sana, kwa sababu kwamba ndo maana aliyesema atatoa hiyo, kwamba ndo ngoma aliyosema atatoa hiyo, au mbona anatutoa ufahamu. Huyu akaja akasema kwamba Momo ana bahati ya kupata micharuko, kwa sababu kwamba mnamzingatia bi harusi alivyochangamka. Huyu akaja akasema hii issue, kwa sababu kwamba ila Zuchu kwenye kupendeza ka, kwa sababu kwamba ila P Diddy, kwa sababu kwamba hapa X lazima achanganyikiwe kwa hapa, kwa sababu kwamba wa Nigeria watatuua tamaduni zao hizi hatuna za kwetu. Kwa sababu kwamba ni kweli Momo bado roho yake ipo kwa malaika, kwa sababu kwamba kiukweli Momo kapata mke mcheshi mashallah, kwa sababu kwamba mzee wa zandani, kwa sababu kwamba divorce kama travel cost. Huyu akaja akasema kwamba bi harusi kachangamka mpaka raha. Huyu akaja akaweka maemoji ya makopa kama yote. Mwingine hapa akaja akaweka vi emoji vya kucheka sana. Watu wanacheka wanafurahi, wengine wanamwaga makopa, yani ili mradi tafrani.
Ndo hivyo ZUCHU na DIAMOND Platnumz wamedumu mashallah, naamini na wao pia wataoana. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza ZUCHU leo kapendeza mno, amejua kupangilia nguo tena kwa heshima. Kwa sababu kwamba ZUCHU kapendeza bwana, anastahili ndoa kabisa huyo. Kwamba bwana kwa jinsi ambavyo ZUCHU kapendeza, basi anastahili ndoa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wao kwa kweli ambao huwa wanasema hamwendani wana shida zao binafsi. Mnapendeza sana, mmependeza sana ZUCHU na DIAMOND. Kwa sababu kwamba sijawahi kumsifia huyu dada, ila nisiwe mnafiki, leo kapendeza sana ZUCHU. Alafu anataka kufanana kweli na mke wa Jux kwa mbali. Huyu akaja akasema hivi Jux ana mke kumbe? Kwa sababu kwamba katrendi ZUCHU kulikoni bi harusi. Anasema katrendi ZUCHU kulikoni bi harusi. Huyu akaja akasema tatizo hapendezagi, kwa hiyo leo amevunja kabati lazima trendi. Kwa sababu kwamba ila hapendezagi, kwamba eti hapendezagi, acha wivu wewe, wivu ni mbaya. Kwa sababu kwamba sio wivu, ZUCHU kuvaa bado sana. Ndio maana hata ukupitia comment leo mtu anamsifia kama amependeza sana. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba ndio maana ukipitia kila comment leo kila mtu anasema kapendeza sana. Kwa sababu kwamba beautiful ZUCHU, macho yangu hayakudanganya. She the first time na kuona. Huyu akaja akasema kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba ZUCHU umemzidi bi harusi. I don't mean to be rude. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akasema kwamba ZUCHU kapendeza kuliko mama harusi. Huyu akaja akasema kwamba na Mondi pia katokelezea kuliko bwana harusi. Kwa sababu kwamba ZUCHU kapendeza sana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.